Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika magazeti ya michezo ikiwa ni Mei tarehe 23, 2024. Karibu tuweze kutazama habari kubwa za magazeti na jina langu ni Jebison Paul. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambalo nasema saa 7 za Boka mezani Yanga. Bana, huu ni Chadrack Boka ambaye mchezaji huyu klabu ya Yanga inamuinda na msimu ujao basi huenda akatua pale Young Africans na kila kitu kimeshakuwa poa, dili limeshakamilika, imebakia tu mambo yaweze kuwa sawa. Gazeti hili la Mwanaspoti bila habari zote zimeelezwa. Gazeti lingine, gazeti la hili hili ambalo nasema Simba Sport yafika bei kwa Mzamiru. Bana, na ni taarifa safi kabisa ambazo zinadai kuwa Mzamiru tayari amekwisha kuongeza mkataba, wamekwisha kufanya mazungumzo, kila kitu kimekwenda poa. Pochettino akipewa Man United itafika sehemu nzuri. Man United wapo katika mipango ya kuweza kumpa timu Pochettino ili kusudi Erik ten Hag aweze kuondoka katika klabu hiyo. Yefu ya mnyatia Waziri Junior, gazeti limeeleza gazeti la Sport. Tutazame gazeti lingine na hapa gazeti hili ni gazeti la Zanzibar Leo michezo ambayo anasema ngome hali tete ligi kuu. Yanga Azam kucheza fainali Amani Zanzibar kule. Hii imebadilishwa ni kutokana na nani za kimiundombinu, changamoto za kimiundombinu, hivyo wameamua waweze kubadilisha kwa sababu ilikuwa imepangwa inapigwa huko Babati. Yanga yaendeleza kugawa dozi, gazeti la Zanzibar Leo linaeleza. Gazeti la Majira linasema NBC benki ya iandalia Yanga sherehe za ubingwa kwa Mkapa. Fainali kombe la FA kupigwa Amaan Complex Zanzibar. Gazeti lingine la Machinga wanasema Aziz Ki ampiku Fei Toto kwa mabao. Bana, mziki wa mabao bado unaendelea huku Fei Toto na Aziz Ki ngoma ikiwa ni ngumu. Hii inatukumbusha kwa msimu uliopita pia ambapo Tibazokiza na Mayele wao pia walikuwa kwenye issue ya kupambania mfungaji bora. Na pia mziki pia kwa clean sheet pia ipo hiyo ngoma inazidi kuendelezwa. Hii ni ngoma ya Diarra pia na Ley Matapi ambapo wao wanapambania clean sheet, nani atapata clean sheet kali. Bana, Amazulu yataka kumsajili Baraka Majogoro, na gazeti hili hili linasema TFF yapeleka finali CRDB kule Amani Zanzibar. Gazeti la Uelekeo Sport linasema Abde Benchika hakuitendea haki Simba, wameeleza mchambuzi adai amechangia anguka la Simba. Kama kawa Yanga ibamiza Dodoma Jiji, aliakili Aziz Ki hajasaini mkataba mpya wowote. Timu ya Pamba bana ni moja kati ya timu ambayo tuitegemee pia iweze kukipiga msimu ujao. Gazeti ya Taifa Tanzania michezo linasema ushauri wa Manara wafanyiwa kazi, TFF yahamisha fainali ya shirikisho. Kipigo cha Simba kitambi aliye kadi nyekundu. Yanga wathibitisha Aziz Ki hajasaini kuongeza mkataba wowote. Na gazeti la Habari Leo michezo linasema Yanga yaendelea kutoa dozi fainali kombe la FA sasa Amani. Simba nguvu zote michezo iliyobaki ni miwili. Gazeti la Uhuru linasema Aziz Ki amtimulia vumbi Fei Toto kwenye mziki. Hii ni ngoma ile ile mfungaji bora. Mgunda apania pointi 6 za ligi kuu bara. Michezo ni miwili ambayo ina pointi 6 zote anazihitaji ili kusudi aweze kuwa katika nafasi nzuri. Kumbuka bado mziki ni mnene, huku timu endapo zitashinda zote wataangalia magoli. Magoli ndiyo yatakayoamua. Kwa leo sina la ziada, naitwa Jebison Paul, haya ni uchambuzi wa magazeti ya michezo.